Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo na babu salati al-Eidain, mlango wa sala za Idi mbili, yani Eid al-Fitr na Eid al-Adha ambao tumeuanza, na kwa mujibu wa kitabu changu ni hadithi nambari 406. Kwenye vitabu vyenu hadithi ya ngapi mashekhe? Hadithi ya 14. Taib, katika vitabu vingine ni hadithi ya 14 katika mlango huu, ambapo anasema rahimahullah, wa an Jabir radhiyallahu anhu qal, kutoka kwake Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, idha kana yaumul Eid, inapokuwa siku ya Idi, khalafa at-tariq, hutofautisha njia. Khalafa at-tariq, hutofautisha njia. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, idha kana yaumul Eid, inapokuwa siku ya Idi, khalafa at-tariq, hutofautisha njia baina ya aliyokwendea na aliyorejea. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii imetolewa na Imam al-Bukhari. Wali Abi Daud an Ibn Umar nahwuhu, na pia vile vile amepokea hadithi hii Abu Daud kutoka Ibn Umar mfano wa hadithi kama hiyo. Hadithi hii ni hadithi sahihi kama anavyosema mshereheshaji, akasema amma riwayat Abi Daud, ama hii riwaya Abi Daud ambayo imepokewa na Ibn Umar, anasema fa isnaduha fihi, isnadi yake ndani yake yumo bwana Abdullah bin Umar al-Umari, na huyu kidogo wanazuoni wa hadith wamesema lahu maqal au fihi maqal, kuna maneno yamesemwa kuhusu yeye, kwa maana hadithi yake inakuwa na udhaifu, lakini kuna shawahid, kwa maana kuna hadithi nyingine zinazoitilia nguvu ambazo ziko takriban riwaya kama tatu hivi. Moja imepokewa na Imam Ahmad na Tirmidhi kutoka Abi Huraira, na nyingine imepokewa na Ibn Majah kutoka kwa Sa'id al-Quradhi na Abi Rafi', na pia imepokewa na Ibn Qani na Abu Nuaim kutoka kwa Abdurrahman bin Hatib. Kwa hiyo riwaya tatu hizo zote zinatilia nguvu hadithi hii. Ma yukhadhu min alhadith, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii. Anasema mshereheshaji Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullah ya kwamba tunajifunza istihbabu mukhalafati at-tariq fi dhahabi wal iyabi fi salati al-Eid, kwamba inasuniwa kutofautisha njia katika kwenda na kurudi katika swala ya Eid. Istihbabu mukhalafati at-tariq, inasuniwa kutofautisha njia fi dhahabi wal iyabi, katika kwenda na kurudi, fi salati al-Eid, katika swala ya Eid.
Bi an yadhhaba ilaiha min tariqin, kwamba aende kupitia njia moja, wa yaudu minha min tariqin akhar, na arudi kupitia njia nyingine. Fadhalika sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam, huo ndio mwenendo na ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala bidhalika aktharu ahli alilmi, na wamesema maneno haya kwa maana wameyasimamia maneno haya wanazuoni wengi. Wayakunu mashruan fi haqqi al-imami wal-ma'mumi, na linakuwa ni jambo lililopo katika sharia kwa imamu na maamuma. Sawa eh? Kwa maana imam anafanya hivyo na maamuma pia vile vile anafanya hivyo. Je, ikasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam si alikuwa imamu, kwa hiyo hii sunna kwa imamu tu. Hii ni sunna kwa imamu na kwa maamuma wote kabisa. Imekuja katika kitabu cha Al-Mubdi' ya kwamba adh-dhahir anna mukhalafata at-tariqi fi al-Eid shuri'at limanan khas, nasema inachoonekana ni kwamba kwenda kinyume au kutofautisha njia katika hii sala ya Eid, jambo hili limewekewa sheria kwa maana maalum, fala yulhaqu bihi ghayruhu, kwa hiyo halifananishwi au haifananishwi jambo hili na swala nyingineyo. Sawa eh? Kwa maana isiwe kwamba tumekwenda kuswali labda swala ya kuomba mvua uwanjani tukasema tutofautishe njia, au swala ya kupatwa kwa jua au mwezi tukasema tutofautishe njia. Hii imekuja maalum kwa ajili ya swala ya Idi. Sema inma warada mukhalafatu tariq fi al-Eid, kwa hiyo fayajibu alwuqufu ma'a an-nass, kwa hiyo inapaswa kwamba tuambatane na nas, kwa maana andiko kama lilivyokuja. Nasema li amraini, kwa sababu ya mambo mawili. Awalan, la kwanza, anna min sharti alqiyas, kwamba katika sharti ya kufananisha kisharia, an nafhama alilla, ni kwamba tufahamu ile sababu hasa ya jambo hili, allati shuria min ajliha almukhalafatu fi salati al-Eid wa hiya majhula, na sisi hatuijui hiyo sababu, kwa nini hasa, kwa maana kuna sababu gani hasa? Ingawa wanazuoni wamejaribu kutuletea sababu nyingi ambazo tutazitaja hapa lakini hasa ile sababu yenyewe haikuja katika andiko la hadithi tayari. Athani, sababu ya pili, ala fardhi fahmina lililla, anasema tujalie kwamba tumeifahamu hiyo illa, fa inna alqiyasa la yasih, hapo kiasi hakitosihi, kwa maana kufananisha hakutosihi. Dhalika anna alqaidata alshar'iyya, hii ni kwa sababu msingi wa kisheria, anna shay'a idha wujida sababuhu fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kitu inapokuwepo sababu yake katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yarid bihi sunnatun, na wala hakikupokewa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fa inna sunnata fi tarki, kwani hakika sunna ni kukiacha kitu kile. Sawa eh? Fasunnatu bitarki kasunnati bilfi'li sawaan bisawa, anasema sunna kwa kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kama sunna kwa kufanya kwake sawa kwa sawa. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihudhuria sala za Ijumaa mathalan, lakini haikupokewa kwamba alikuwa akitofautisha njia. Sawa eh? Kwa hiyo kwa kuwa ameliacha hili katika swala ya Ijumaa na swala nyinginezo, basi na sisi tuliache vile vile, na kwa kuwa amelifanya katika swala ya Idi, basi na sisi tulifanye hivi. Tupo pamoja mashekhe? Tayib. Sasa ikhtalafa alulamau fi lhikmati min mukhalafati at-tariq, hapa wakakhtilafiana maulama kuhusiana na hikma ya kutofautisha njia, kuna hikma gani? Faqila, ikasemwa moja ni kwamba liyusallima ala ahli tariqain, ili apate kuwasalimia watu waliopo njia zote mbili. Kapita njia hii kawakuta watu hawa na wasalimia, Na akipita njia hii atawakuta wengine, atawasalimia, ili apate watu wengi ambao atakaoonana nao kuwasalimia. Ya pili, liyanala barakata mashihi fi tariqaini, ili apate baraka ya kutembea kwake katika zile njia mbili. Sawa, kwa maana umepita njia hii na unapita njia hii, kwa maana njia zote zile unapata baraka zake, yani kheri zake. Na ikatajwa nyingine, yani liyashhada lahu tariqan, ili zile njia mbili zote zije kumshuhudia yauma alqiyama. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bianna rabbaka auha laha, siku hiyo ardhi itasimulia habari zake kwa sababu Mola wako ameifunulia, ameiruhusu na kuipa kibali, haya zungumza. Kwa hiyo ardhi inakuja inazungumza, kweli alipita mtu huyu siku fulani akaenda sehemu fulani, na kweli alirudi kupitia njia hii, sawa eh? Na wengine atasema kwamba huyu kweli alipita hapa kwenye mgongo wangu na akafanya maovu na maasi, waliyadhu billah. Kwa hiyo ardhi itatoa ushahidi siku hiyo. Kwa hiyo ili apate ushahidi mwingi zaidi, basi atofautishe zile njia. Lakini pia katika hikma zilizotajwa ni kwamba liyudhhira sha'air alislami fi kulli fijaji turuq, yani adhihirishe zile alama za Uislamu katika kila kona za njia, yani kona zote zile za njia, basi adhihirishe kule matukufu ya Uislamu. Kwa maana akapita njia hii watu wamepata kuona, no, kumbe leo hata kama si mji wa Kiislamu, basi wale ambao sio Waislamu wanapata habari, au hata kama ni mji wa Kiislamu lakini wale ambao si Waislamu wapate habari, wajue siku hii ni siku tukufu kwa Waislamu, wamepita njia kama maandamano vile, watu wakifanya maandamano, kwa maana wanakusudia kufanya nini? Kudhihirisha jambo fulani. Ingawa wanazuoni wana kauli za kukemea masala hayo, lakini hapa tunachokizungumza ni ule mfananisho kati ya ile watu kwenda katika swala ya Idi na kudhihirisha ile tukufu la Uislamu na baina ya maandamano ambayo pia yanadhihirisha jambo fulani. Waqila, na ikasemwa vile vile, litafauli bitaghyiri alhali ila almaghfirati waridha. Hii ni kwa ajili ya kujipa bishara njema ya kubadilika hali kutoka katika kusamehewa na kwenda katika hali ya kuridhiwa, yani kutoka katika hali kuelekea katika msamaha na kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana njia hii tumepita tukiwa tuna madhambi, sawa, lakini tukipita njia hii tuwe wasafi, tusije tukarejea yale yale madhambi. Tayari. Akasema Ibn al-Qayyim rahimahullah kwamba al-asahu anna lidhalika annahu lidhalika kullih, usahihi ni kwamba hizi hikma zote ndizo sawa, hizi hikma zote ndizo, wali ghairihi min alhikami, na nyinginezo katika hikma mbalimbali, allati la yakhlu anha fi'luhu sallallahu alaihi wasallam, ambazo hazikupishana na vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam vimejaa hikma, sawa, vimejaa hikma, na kila hikma inayokuja basi hiyo ndiyo, na nyinginezo ambazo hazikutujia. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hadithi hii ambayo imepokewa an Jabir radhiyallahu anhu qala, Sema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani juu yake, idha kana yaumul idi, inapokuwa siku ya Idi, khalafa tariqa, hutofautisha njia baina ya aliyokwendea na aliyorejea. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii imetolewa na Imam al-Bukhari wa li Abi Daud, na Imam Abu Daud amepokea an Ibn Umar nahwahu, kutoka Ibn Umar mfano wa hadithi hii. Hadithi inayofuata wa an Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwake Anas bin Malik radhi za Allah juu yake amesema, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina, alifika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake Madina. Taban kutoka Maka akafika Madina baada ya hijra yake alayhi salatu wassalam. Walahum yaumani, na wao watu wa Madina walikuwa wana siku mbili, yalabuna fihima, wakicheza na kufurahi ndani yake siku hizo. Kadima Rasulullah sallam almadina, alifika mtume wa Allah rehma na amani juu yake Madina. Walahum yaumani, na akawakutia watu wa Madina wana siku mbili, yalabuna fihima, wakicheza ndani yake. Faqala, akasema, qad abdalakum Allahu bihima khairan minhuma, kwa hakika amekubadilishieni Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku hizi mbili siku bora zaidi kuliko hizo. Yaum al-adha, siku zenyewe ni siku ya Eid al-Adha, wa yaum al-fitri, na siku ya Eid al-Fitr, kwa maana siku ya Eid ya mfunguo tatu ya kuchinja na siku ya Eid al-Fitri baada ya kuisha kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii imetolewa na Imamu Abu Daud wa Nasai na Nasai biisnadin sahihin, kwa isnadi iliyo sahihi. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa. Anasema mshereheshaji katika Mufradat alhadith, walahum yaumani yalabuna fihima, walikuwa na siku mbili wakicheza ndani yake, yani hadhani lyaumani, siku hizi mbili, ahaduhuma yusamma an-Nairuz, mojawapo ilikuwa inaitwa Idi ya Nairuz, yani alyaumu aljadid bilfarisiya. Hii kwa lugha ya Kifurs Kipashia kwamba inaitwa ni siku mpya. Sawa, Nairuz manake ni yaumun jadidun, ni siku mpya. Yani fahuwa awwalu yaumin tatahawalu fihi shams ila burji alhaml, yani wanakusudia kwamba hii ndiyo siku ya mwanzo ambayo jua linageuka kwenda katika sayari ya alhamli. Sawa eh? Kwa maana ndo wao katika ibada zao, mambo ya ibada za jua hayo, sawa eh? Kwa hiyo ile siku ambayo anaona kwamba hii ni siku mpya kugeuka jua kwenda huku na kule, basi wameiweka kwamba ndiyo siku ya sikukuu ya kufurahi na kucheza. Na alyaumu thani, na siku ya pili ilikuwa ni almahrijan, inaitwa Mahrijan. Muarabun, neno hili limefanywa la Kiarabu lakini linatokana na neno Mahrikan, yani bilfarisia, kwa Kifursi. Wa huwa awwalu yawmin tatahawalu fihi ash-shamsu ila burji al-mizan. Nayo hii ndiyo siku ya mwanzo ambayo jua linabadilika kuelekea katika sayari ya Mizan. Mambo hayo ya anga hayo. Wa amma al-arabu, ama Waarabu, faqalladuhum wattabauhum fi dhalika, wakawaiga na wakawafuata katika mambo hayo, katika hizi idi za Nairuz na idi za Mahrijan au Mahrikan.
Na Fursi kama inavyojulikana kwamba ilikuwa ni dola kubwa. Kulikuwa na dola kuu mbili wakati huo, dola ya Furs na dola ya Rome. Sawa, Rome ndo huko Italy huko, na Furs sasa hivi ndio Iran. Sawa. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni dola kuu mbili zinazoongoza duniani, lakini tena kutokana na mabadiliko ya uongozi na utawala na kadari zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa hivi inaonekana kwamba nguvu ziko kwa wengine. Kwa hiyo walikuwa na athari katika ulimwengu kama hivi, mpaka Waarabu wakawa wanawafuata katika zile sikukuu zao. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakutia pale watu wa Madina wanazisherehekea siku hizi ambazo zilikuwa asili yake ni sikukuu za Kifursi. Sasa akawaambia kwamba sisi Waislamu tuna sikukuu zetu bora zaidi kuliko hizi. Tayari. Kwa hiyo tunachojifunza katika hadithi hii ni kwamba alislamu abtala kulla a'yadi aljahiliya, Uislamu umekuja kubatilisha sikukuu zote za ujahilia. Sawa eh? Liannaha a'yadun la taudu ila ma'nan karim, kwa sababu ni idi au ni sikukuu ambazo hazirudi katika maana tukufu, wala ila dhikra yahsunu ihyauha wa tadhakkuruha, wala si katika kumbukumbu ambayo inapendeza kuisha na kuikumbuka. Sawa eh? Lakini pia tunaona jawazu llaibi walghinai fi ayami layadi lirijali wannisa, kwamba katika siku za sikukuu zenyewe hasa kwamba inafaa kucheza na kuimba kwa wanaume na wanawake. Sawa, kwa maana kuimba yale mashairi ya halali, sawa anashid ambazo hazina munkarat, mambo yaliyokatazwa, vinanda, si ngoma na nini, sawa eh? Kwa hiyo anasema bisharti an yakhlua min almuharramat, kama tulivyotangulia, kwa sharti ya kwamba mambo haya yaepukane na mambo ya haramu, kakhtilati rijali wan nisai, kama vile michanganyiko kati ya wanaume na wanawake, wakawa wanacheza pamoja, wanaimba pamoja. Iwe kwamba maeneo maalum haya ni ya wanaume, wanakwenda pale wanacheza, wana kama kuogelea, kama kufukuzana, au kucheza na nini, sawa pengine matamasha hivi fulani. Kwa hiyo ukiweko michanganyiko au kuwepo na nyimbo, sasa mambo haya yatakuwa yamekatazwa. Lakini ikiwa kwa mfano kunawekwa tamasha la nashidi ambazo ni za halali, watu wanahudhuria, wanasikiliza, kwa hiyo mambo kama hayo ni mambo yanayofaa katika sikukuu za Kiislamu. Na kwa mnasaba ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakutia mambo kadha wa kadha pale Madina, mengine aliyabadilisha, mengine aliyaboresha. Sawa. Kwa mfano kama vile aliwakutia watu wanafunga, Mayahudi hasatan walikuwa wanafunga siku ya nini? Ashura, ambayo ni mwezi 4, mwezi 10 mfunguo 4 huu tulionao. Akawauliza, kwa nini nyinyi mnafunga siku hii? Wakasema Mayahudi kwamba hadha yaumun najja Allahu fihi bani Israila min aduwihim, hii ndiyo siku ambayo Bani Israila waliookolewa kutokana na adui yao Firaun. Kwa hiyo fasamahu Musa shukran lillahi taala, akaifunga Nabii Musa siku hii kwa kumshukuru Allah subhanahu wa taala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na yeye anaijua, akamwambia nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi ya kumfuata Nabii Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo akafunga na akawaamrisha watu waifunge, na ilikuwa ni fardhi, sawa. Kwa hiyo akaikubali tuendelee nayo, kwa sababu Msingi wake ni sahihi kabisa, lakini tu akasema kwamba la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi, ikiwa nitabakia mpaka mwakani nitakuja kufunga na mwezi 9 ili kutofautiana na Mayahudi. Kwa hiyo hayo ni katika mambo aliyoyakutia na akayaboresha. Kwa maana sisi Waislamu tuongeze na siku moja tofauti na Mayahudi. Ndio kama alivyoikutia hii hizi sikukuu mbili wanazifurahikia na kucheza, akawaambia Allah amekubadilishieni hasa siku nyingine hizi ziacheni, ambazo ni siku ya Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Kwa hiyo tunajifunza kwamba yajibu ala almuslimina yajtanibu a'yad alwathaniyin, kwamba inapasa Waislamu wajiepushe na sikukuu za wasiokuwa Waislamu, wakiwemo wanaoabudu masanamu, wakiwemo ahlul kitab, Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo haipasi kuziadhimisha, sawa eh? Hazipasi kuziadhimisha kwa sababu sisi Waislamu ni matajiri wa sikukuu, sababu kila wiki sisi tuna sikukuu ambayo ni siku ya Aljuma. Kwa hiyo hatuna ufakiri wa sikukuu kiasi ya kwamba tukasema kwamba tunakosa siku za kufurahikia, siku za kula vizuri, kutembeleana na kadhalika, mpaka ikabidi tushiriki sikukuu za wasiokuwa sisi. Uislamu ni mtu ambaye ana utamaduni wake unaojitegemea, hatakiwi ajidhalilishe katika tamaduni nyinginezo. Tayib. Na hii ni kwa sababu Uislamu umekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Kwa hiyo dini yetu hii imekamilika, haihitaji ziada wala kupunguzwa. Lakini hadithi inatuonesha kwamba sikukuu hizi mbili ni a'yadun shar'iyya lilmuslimin, ni sikukuu za Kiislamu za kisharia kabisa katika Uislamu. Waqad jaat alhadith wal atharu bitawassu'i almuslimina fihima bianwa'i almubahat, na zimekuja hadithi mbalimbali zinazoonyesha kwamba Waislamu wanatakiwa wajitanue kwa aina mbalimbali za mubaha, walfarahi wassururi, na furaha, wazina na mapambo, watahani na kupongezana, waziarat na kutembeleana. Kama annahuma ida shukrin lillahi taala, kama ambavyo siku hizi zinakuwa ni sikukuu za kumshukuru Allah subhanahu wa taala. Idh manna ala almuslimina bisiyami ramadhana wa qiyamihi, kwa sababu amewaneemesha Waislamu kwa kufunga Ramadhani na kusimama, lakini pia kwa kutekeleza almanasiki wal adahi, ibada mbalimbali na vichinjwa kwa wepesi. Sawa eh? Tayib. Lakini pia tunajifunza husnu da'wati ila Allahi ta'ala, uzuri wa kulingania watu waje kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia njia nzuri, husnul uslub, kuambia Allah amekubadilishieni, sio kwamba wacheni haifai, ukafiri huu. Amewajia kwa lugha nzuri, amewajia kwa lugha nzuri kwamba kuna mbadala wa hizi, hebu tuzifurahikie hizi, tuachane nazo. Kwa hiyo inatakiwa ukilingania watu, umeona maovu, basi ulinganie kwa njia iliyokuwa nzuri, sawa eh? Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri. Kwa hiyo amekuja na njia ya upole kabisa.
Kwa hiyo faqarana baina yauma aljahiliya, akalinganisha baina ya hizi siku ambazo ni za ujahilia na hizi siku ambazo ni za Kiislamu. Tayib. Kwa hiyo hadithi yetu hii sema, an Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwake tena Anas radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadina, alifika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Walahum yaumani yalabuna fihima, na walikuwa na siku mbili ambazo wanacheza ndani yake na wanafurahi. Faqala, akasema, qad abdalakum Allahu bihima khairan minhuma, Allah amekubadilishieni siku bora zaidi kuliko hizo ambazo ni yaumul adha wa yaumu alfitri, ni siku ya Idi al-Adha na siku ya Idi al-Fitr. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii imetolewa na Imamu Abu Daud wa Nasai biisnadin sahihin, kwa isnadi iliyo sahihi. Tuendelee au tusubiri? Ali radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake Sayyidina Ali radhi za Allah ziwe juu yake amesema, min sunnati an yakhruja ila al-Eid mashia, miongoni mwa sunna, yani mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutoka kwenda katika sala ya Idi katika hali ya kutembea kwa miguu. Sawa eh? Mina sunna, miongoni mwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yakhruja ila al-Eid mashia, kutoka kwenda katika swala ya Idi kwa kutembea kwa miguu. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imam Tirmidhi, wa hasanahu, na akasema kwamba hii ni hadithi hasan. Sawa eh? Hadithi hii ni hadithi hasan kama alivyotangulia hapo Ibn Hajar kueleza. Na ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo tunayoyapata katika hadithi hii kama inavyoeleza hadithi yenyewe, istihbabu alkhuruji ila almusalla, kwamba inasuniwa kutoka kwenda katika musalla al-Idi, katika sehemu ya kuswalia Idi, yauma al-Idi, katika ile ile siku ya Idi, mashian, katika hali ya kutembea kwa miguu. Sawa eh? Kwa nini? Fihi takthiru alhasanat, kwa sababu ndani yake kuna kukithirisha mambo mema, wa hatti sayiat, na kuondoka mambo mabaya. Kwa maana kila hatua unayopiga unanyanyuliwa daraja, unapewa jema, unaandikiwa thawabu, lakini pia unafutiwa dhambi. Wa fihi tawadhu, na ndani yake kuna unyenyekevu, kwa maana hujifaharishi ile kwa kuja na kipando kwenye swala ya Idi, vipando vikubwa vikubwa, huyu kaja na hili, huyu kaja na lile, sawa eh. Wengine si hasha mpaka wakaja na helikopta eh? Lakini Uislamu unataka kwamba nyote muwe sawa, hebu njoni kwa miguu, kila mtu aache mambo yake huko, njoni kwa miguu hapa. Kwa hiyo ndani yake kuna nini? Tawadhu, unyenyekevu. Wa adamu adhiyati almushati bimarkubihi, na ili kwamba asije akawakera wale wanaotembea kwa miguu kwa kipando chake. Mara nyingi kipando kinachokuwa nafasi zaidi. Kwa hiyo huyu anapita na benzi lake, huyu anapita na Prado lake, huyu sijui TX sijui nini. Sasa watu itabidi wakae pembeni wapishe, akitaka kupita sasa inakuwa msongamano. Acha kipando chako, njoo kwa miguu, hasa ikiwa ni sehemu ya karibu. Ikiwa sehemu ya mbali, sawa, hakuna tatizo. Zipo sehemu ambazo watu wanakwenda na vipando vyao, kuna sehemu za parking.
Lakini ikiwa ni sehemu ya karibu, basi ni aula kutembea kwa miguu. Akasema vile vile walmashyu riyadatun badaniya, na kutembea ni mazoezi ya mwili. Walmashyu riyadatun badaniyatun, na kutembea ni mazoezi ya mwili. Qala al-atibba, wamesema madaktari, innaha ahsanu riyadat, kutembea ni katika mazoezi mazuri zaidi. Wal insanu mutalabun bima yufidu sihhatahu, na binadamu siku zote anatakiwa afanye yale mambo yatayoleta faida kwa afya yake. Sawa, eh? Siku zote binadamu anatakiwa afanye mambo hayo. Kutembea ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo ikiwa unatembea unatoka pahala unakwenda sehemu nyingine, ni sehemu ya mazoezi vile vile. Qala at-Tirmidhi, amesema al-Imam at-Tirmidhi ambaye ndiye aliyeipokea hadithi hii katika sunani yake kwamba yustahabu alla yarkaba illa min uzrin, inasuniwa kwamba asipande kipando isipokuwa kwa dharura maalum. Mfano kama vile labda anaumwa, kutembea hawezi, kwa hiyo anaona bora apande angalau aweze kufika kule kuliko kukosa moja kwa moja. Kwa hiyo atafanya. Au ndo kama hivyo masafa ya mbali Nasema wal udhuru qaidun ma'lumun li jami'i al-ibadati wat-takalif. Nasema udhuru una kipengele maalum kwa ibada zote na maamrisho yote. Inajulikana kukiwa na udhuru, bila shaka kuna mambo yanasameheka. Kwa hiyo fala yajibu ala almukallafi minha illa qadra istitaatihi, kwa hiyo haiwajibiki kwa yule aliyekalifishwa, aliyelazimishwa kufanya ibada isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri mnavyoweza. Na akasema Mtume swalla sallam, idha amartukum bishaiin, nitakapokuamrisheni kitu, fa'tu minhu mastata'tum, basi kiendeeni kadri mnavyoweza. Idha amartukum bishaiin, nitakapokuamrisheni kitu, fa'tu minhu mastata'tum, basi kifanyeni kadri mnavyoweza. Sawa, eh? Kwa maana kama unaweza fanya, kama huwezi basi panda nenda. Tayari. Tayib. Hadithi inayofuata vile vile, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah juu yake, ya kwamba annahum asabahum matarun fi yaumi idin, ya kwamba iliwanyeshezea mvua siku ya Idi, mvua ilinyesha siku ya Idi. Fasalla bihim an-nabii sallallahu alayhi wasallam salata al-Eid fi al-masjid, kwa hiyo akawasalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam sala ya Idi msikitini. Fasalla bihim an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akawasalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam salata al-Eid, sala ya Idi fi al-masjidi, msikitini. Rawahu Abu Daud, imepokea Imam Abu Daud bi isnadin layyinin, kwa isnadi iliyokuwa ni laini. Tayib, akasema mshereheshaji hadithi hii ni dhaifu. Akasema Al-Hakim kwamba sahihu al-isnad, ni isnadi yake ni sahihi, pamoja na kwamba ndani yake yumo bwana Yahya bin Ubaidillah. Tayib, lakini wanazuoni wanaziweka hizi hadithi kama kitabu kinavyosema Bulughul Maram min adillati al-ahkam, fikio la malengo katika dalili mbalimbali za hukumu. Kwa maana wanazuoni wa fiqhi wamezichukua hizi hadithi kujengea hukumu mbalimbali. Kwa hiyo hadithi nyingine zinakuwa ni sahihi, nyingine zinakuwa ni dhaifu, lakini maana zake zinakuwa ni sahihi, kama hii hadithi tuliyonayo. Tunaambiwa ni hadithi dhaifu, lakini maanahu Sahihi, maana yake ni sahihi kwamba unapokuwa na mvua si swali uwanjani, swali ni msikitini tayari. Kwa hiyo mafunzo tunayoyapata katika hadithi hii ni kwamba al-afdalu fi salati al-Eid, kilicho bora zaidi katika sala ya Idi, an tuadda fi sahrai, ni kuswaliwa uwanjani, kharija al-bunyani, nje ya majengo, kwa maana sehemu ya uwanda. Fakanat hadhihi hiya adatu nabii sallallahu alayhi wasallama wa sunnatihi. Kwa hiyo hii ilikuwa ndiyo ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na ndiyo mwenendo wake. Walhikmatu fi hadha, na hikma katika jambo hili, wallahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Tamkinu almuslimina min alijtimai alkabir alladhi la yatakhallafu anhu hatta albanatu alshabat, kwa maana kuwawezesha Waislamu kuweza kukutana mkutano mkuu ambao hawezi kuacha kuhudhuria katika mkutano huo yoyote. Kwa maana kila Muislamu anatakiwa ahudhurie mkutano huo. Kuna ujumbe mpaka hawa mabinti wenye dharura zao, wanisau lhuyadhu, na wanawake ambao wapo katika siku zao, basi wamehimizwa vile vile kuhudhuria katika hii swala ya Eid. Kwa hiyo famithlu hadha alihtifal walijtimaa la yasahu illa as-sahra. Kwa hiyo mkutano kama huu hauwezi kutosheleza pahala pakubwa kama vile eneo la wazi. Eneo la wazi linachukua watu wengi zaidi kuliko eneo lililojengwa. Maa ma fi khurujihim min alburuzi lillahi taala dhahina lahu, pamoja na kutoka kwao kuna kile kitu kinachoitwa kwamba ni kujitoa kwa ajili ya Allah, alburuzu lillah, kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuonesha udhalili wa mja kwa Mola wake, kwamba mimi naacha kila jambo langu ninatoka kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana hunaka udhrun min matarin, sasa kunapokuwa na dharura ya mvua au khaufin au uoga, kwa maana hakuna amani, Allah atuhifadhi atunusuru, labda imekuwa hakuna amani, hapatokeki, kahisari albaladi, kama vile mji kuzingirwa, fatusalla fil masajidi, kwa hiyo itasaliwa misikitini, walau taaddadat, hata ikiwa ni misikiti mingi itasaliwa vile vile, illa yakfihim masjidun wahidun, ikiwa msikiti mmoja hautowatosheleza katika mji, basi watasali katika ile misikiti ambayo itawatosheleza. Wa kaunuha tusalla fi sahrai illa min udhrin, na kuwa sala hii inasaliwa katika eneo la wazi isipokuwa kwa dharura maalum. Fatusalla fi lmasjidi, iswaliwe misikitini. Huwa madhhabu jumhuri lulama, hii ndiyo madhhab ya jumhur alulama. Sawa eh? Hii ndiyo madhhab ya jumhur alulama, na kama ambavyo inavyofanyika akitokezea siku za mvua, siku za masika, basi watu wanaswali misikitini eh? Huu ndio utaratibu. Wadhahaba Shafiia, na wanazuoni wa Kishafii wakaenda kwamba ila anna fi'laha fil masjidi afdalu in ittasaa, kwamba kuswaliwa msikitini ni bora zaidi ikiwa msikiti huo utatosheleza. Sema lianna almasjid, wakasema kwa sababu msikiti ashrafu wa andhafu min ghairihi, ni mtakasifu na ni msafi kuliko sehemu nyingineyo. Anasema fa idha kana almasjidu dayiqan, kwa hiyo msikiti unapokuwa ni finyu, ni mdogo, fasunnatu an tusalla fi sara, hapo sasa itabidi ukaswaliwe uwanjani.
Wama dhahaba ilayhi aljumhuru asah, lakini yale waliokwenda nayo jumhuri ulama ndiyo sahihi zaidi. Waliokwenda nayo wanazuoni wengi kwamba ndiyo jumhuri ulama ndiyo sahihi, kwa maana kuswaliwa uwanjani ni bora zaidi kuliko msikitini, tofauti na Mashafi wamesema kwamba kuswaliwa msikitini ni bora zaidi kuliko uwanjani. Wa alaihi amalu lmuslimin, na hivi ndivyo Waislamu wanavyokwenda. Walillahi alhamdu, na shukrani zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapo inakuwa tumemaliza mlango huu wa swala ya za Idi mbili, walillahi alhamdu wal minna. Na inshallah katika darsa ijayo tutakuja kuangalia na kuingia katika babu salati al-kusuf, mlango wa swala ya kupatwa kwa jua na mwezi inshallah. Natumai itakuwa tumefahamu vizuri mambo yanayohusu swala ya Idi. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla jalaluhu atuzidishie ilmu yenye manufaa na azijalie amali zetu ziwe ni zenye kukubaliwa biidhnillahi azza wa jalla. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama muda wa adhan.